Tuachane na masuala ya michezo sasa, tuangazie taarifa nyinginezo ambapo miongo kadhaa ya migogoro kuhusu rasilimali chache katika maeneo kame nchini ikiwemo kaunti za Turkana, Samburu, Pokot Magharibi na Baringo imesababisha maelfu ya wanawake na wasichana kuyahama makazi yao wakikabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia na njaa. Hali hiyo inachangiwa zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa, huku licha ya juhudi za utatuzi wanawake wanasalia kutengwa na mazungumzo ya amani na kutafuta haki. Hata hivyo, mpango wa USAID Nawiri unaoongozwa na Mercy Corps umezindua mbinu ya sekta mbalimbali ili kukabiliana na ongezeko la visa vya utapiamlo na ukosefu wa amani katika kaunti kame za Turkana na Samburu. Mwanahabari Levis Musumba anaarifu.
Rofana Raymond kutoka kijiji cha Arpolo, kaunti ya Pokot Magharibi, hivi majuzi alipoteza chanzo chake cha pekee cha riziki. Mbuzi 300 waliibiwa na wezi wa mifugo. Watoto wake wanane sasa wanakabiliwa na njaa.
Kila saa tunasikia maafa, tunakaa ikifika saa 6 ndio marisasi nalia, unaanza kustuka, unastuka ukitarajia ni nani ndio analetwa, pengine ni mtoto wako ama ni pengine ni jirani.
Katika maeneo kame kaskazini mwa Kenya, ukosefu wa usalama umetatiza maisha ya jamii. Maelfu wameyakimbia makazi yao huku wanawake na watoto wakiwa kwenye ulingo wa umaskini, njaa na utapiamlo.
Mwaka jana yenye ilipita tulipoteza watu 17 kwa kijiji ambaye inaitwa Napetom. Hawa watu walikuja marafiki zetu, majirani zetu walikuja mpaka hapo wakafahamia hiyo kijiji, wakaua watu, wakachoma manyumba ya watu pamoja na watu wakiwa ndani.
Ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka wa 2020 inaangazia kwamba kaunti ya Turkana imeshuhudia vifo 1444 vinavyohusiana na migogoro na ukosefu wa usalama.
I've seen them losing their husbands. I've seen them losing their children. They have lost their properties. So if you look at the kind of life they are living now, it's really a terrible kind of life.
Mnamo mwaka wa 2019, shirika la Mercy Corps lilizindua mpango wa USAID Nawiri ili kukabiliana na utapiamlo katika kaunti za Turkana na Samburu.
When we started this program in 2019, the rates were extremely high. The rates were as high as 43 and even 60% in some of the villages that we worked in.
Utafiti wa afya ya idadi ya watu nchini Kenya KDHS wa 2022 unaonyesha athari kubwa ya migogoro huku Turkana ikiongoza kwa kiwango cha utapiamlo kwa watoto cha asilimia 32, Samburu huku ikiwa na asilimia 30 na Pokot Magharibi asilimia 27.
As a program that is working on health and nutrition, access to water, alternative livelihoods and all that, the limited access meant that we were not able to reach out to these vulnerable communities.
Emily Lekarkar kutoka Suguta, kaunti ya Samburu ni baadhi ya waathiriwa.
When the conflict between us, our neighbors started, our neighbors from Tiaty, so we ran for our lives and the whole of Lolmolok, Longewan and part of Logurate, now they are living in Suguta Marmar and Laikipia.
The search for peace and security has to be all-inclusive. And the fact that women were not involved from the onset could be even an oversight.
Aim of the NAP 1325 through the pillars is protection. That we need to protect women and girls from gender-based violence and the effects of conflicts.
Tunasimama kama kina mama ya kuleta dawa.
Ili kudhibiti viwango vya umaskini, njaa na utapiamlo, mradi wa USAID Nawiri kupitia Mercy Corps uliandaa warsha ya kwanza kabisa ya viongozi wanawake kutoka kaunti zenye mizozo za Turkana, Samburu, Pokot Magharibi na Baringo ili kujadili jukumu la wanawake katika usalama na maendeleo.
The people who bear the brunt, who actually are the most affected by conflict, are women. And that is why we made the decision to come up with what we call Women in Leadership for Sustainable Development.
And we believe this is going to create a platform that is going to engage women at all levels.
Majadiliano haya yalisisitiza kwamba wanawake sio tu wachangiaji wa migogoro, lakini pia ni muhimu kwa utatuzi wa migogoro ya muda mrefu na utulivu.
Kama wataendelea hivi, waweke sisi wamama wa Pokot, waweke sisi wamama wa Samburu, waweke Marakwet na sisi wa Turkana, tutaweka amani.
Mpango wa USAID Nawiri unalenga kukabiliana na vichochezi vya utapiamlo katika kaunti za Turkana na Samburu kwa malengo ya kutokomeza umaskini, njaa na usawa wa kijinsia.
The solution is not going to be driven only by the women leaders. The boys, particularly the Morans, who are the people, the young men who carry the guns, the young men who do the raids, they have to be informed of these actions. They have to be informed of the solutions we have reached. We have to empower them. We have to give them alternative livelihoods.
These ones who will go from here, they will become the ambassadors. We will go and talk to our women. From there, we will sit down our children, the Morans and the boys who go to attack the others. We will talk to them. We'll also engage the men, and we'll also create a forum of also engaging the men leadership that we have in our counties.
Kufikia maendeleo endelevu kunategemea kujumuisha wanawake katika juhudi za kujenga amani. Warsha hii imewapa wanawake kutoka kaunti zilizoathiriwa jukwaa la kujenga amani na kusisitiza kujumuisha wanawake kwa mazungumzo ya amani kote nchini. Levis Msumba, KTN News.
Ujio wa maandamano ya vijana wa kileo maarufu Generation Z umeibua hisia mseto katika jamii, wengi wakijiuliza dhamira yao kuu ni ipi. Kando na kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, ni vijana wenye ufahamu wa siasa ya Kenya, mwongozo wa katiba pamoja na mswada huo, licha ya serikali kukipuuza kizazi hicho cha vijana wa kileo.